Everlasting Father. Thank you, everlasting Father, for we are standing in your presence, everlasting Father, safe and sound, everlasting Father, because we know there are people who wanted to see this day, but they did not see it, everlasting Father. And this is the declaration, everlasting Father, the time of today, everlasting Father, kuwa wewe unaweza mambo yote, unaweza, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umeheshimika na umesifika ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, Mfalme. We invite you, everlasting Father, as we are going to start. We start with you, everlasting Father, oh God. We invite your presence at this place, everlasting Father, oh God. As we, everlasting Father, sing, let us sing, everlasting Father, to glorify your holy name, everlasting Father. We know sometimes we go against your words, everlasting Father, either willingly or unwillingly, everlasting Father. May you forgive us, everlasting Father, oh God. For there is none like you, so may you receive all our praises, oh God. May you forgive us, everlasting Father, and receive our worship, everlasting Father, oh God. Because everlasting Father, prayer of a sinner, everlasting Father, ni kelele in your presence, everlasting Father. So we pray, everlasting Father, time of today, that you may forgive us, oh God. We pray, everlasting Father, for those who will come here, everlasting Father, seek, everlasting Father, oh God, and we speak against every spirit of sickness in the mighty name of Jesus, oh God. They shall not go back the same way they came. Those who came with heavy loads, oh God, they shall not go back the same way they entered in this place, oh God. We give you all the praise and we give you all the worship, because we know that you're a God of impossibilities, oh God. You are a God who is able, everlasting Father, and we know that in you there is no place for argument, oh God. And whoever you are blessed, everlasting Father, is blessed forever and ever, oh God. We pray for the speaker of the day, everlasting Father. You shall bless him or her, everlasting Father, as they speak of your word, everlasting Father. You have said in your word that man shall not live by bread, everlasting Father, but by each and every word that comes from your word, everlasting Father, oh God. May you help us, oh God. I speak against the spirit of sleep, everlasting Father, as the preacher is speaking, in the mighty name of Jesus, oh God. I also pray for the ministers, everlasting Father, starting from the praise and worship team to the choirs, everlasting Father, oh God. May you use all of us as vessels, everlasting Father. And when you are done, everlasting Father, may you take all the glory, everlasting Father. You also remember the Sunday school, everlasting Father, and the teenagers and the women and the men of this church, and also the elders of this church, and also the pastors, oh God. May you, everlasting Father, oh God, take control of us. You have said where one or two are gathered, then your presence is there, oh God. We invite your presence in this place, for there is none like you. For it in the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing.
Inuliwa Yawe na ukatukuke, kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, mfalme wa wafalme. Ni wewe tunakutumainia Mungu wetu, ni wewe tunakutarajia Mungu wetu, ni wewe tunakungojea wewe peke yako Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sisi wote katika ibada ya pili, na kama kuna kiti mbele yako, tafadhali mnaweza sogea huku mbele ndio ambao wanakuja wapate kitu huko nyuma. Tuko pamoja? Amen. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, mikono, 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 mikono. Nisikie vigelegele. Ikawa upikite ni vinya wakwa, wakwa ninetelete Yesu weke.
Watu wake, angalie kama yupo mwaminifu. Hapo chini inaendelea na kusema, la, hajapata mkamilifu mbele za Bwana. Haya yalikuwa ni maneno ya Daudi alipokuwa akinena ama akitafakari ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni anatutazama tukiwa chini, kuangalia kama mienendo yetu ni safi mbele za Bwana. Hebu jichunguze moyo wako, jichunguze, ujiulize kama unayofanya yanapendeza Mungu. Tuko katika kanisa, hili ni kanisa la Bwana. Na wapendwa, ningependa kuwaambia kanisa ni mimi na wewe. Kanisa si hili jengo ambalo tunaona hapa. Kanisa ni mimi na wewe. Hakuna vyenye utaongea mabaya kuhusu mwenzako ili hali uko katika kanisa la Bwana. Pale 52, Psalms 52 inasema, naye nami Mungu nitawaadhibu ambao wana those who exploit evil about other people or against people, other people. Wale ambao wanasingizia wengine maovu, Mungu akiwa mbinguni atawaadhibu. Ole wako kama jambo lako ni kuongelelea kanisa kwa mabaya, ole wako. Siku ya leo jichunguze, tubu mbele za Bwana, ombea washirika wenzako, ombea washirika wenzako. Usiseme maombi ya huyo mtu itamsimamisha peke yake, pia maombi yako inahitajika. Bwana asifiwe. Sio kukuja tu katika kanisa la Bwana na kutoka. Tusiwe watu wa kawaida, tusiwe wa kuabudu kikawaida. Tusikuwe tunakuja kwa nyumba ya Bwana kwa maana hatuna mahali pa kuenda. Jua unachokujia katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni wakati wa urejesho. Ni wakati wa urejesho. Na Mungu atarejesha kwa njia ya maombi. Kama wewe mpendwa utaenda mbele zake kwa maombi, utubu, umuombe, itisha, atakupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunarejeshewa kilicholiwa na nzige kwa njia ya maombi. Haleluya.
Amen.
Miaka yangu iliyoliwa na nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Lako kwa maana ni jina takatifu. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kuwa wewe ni Mungu mwema, Mungu mkuu, Mungu ambaye unaishi juu mbinguni, Mungu ambaye umezungukwa na wazee 24, Mungu ambaye ni Mungu wa neema, Mungu ambaye unatuinua, unatubariki. Wakati mwema kama huu tunanyenyekea mbele zako Jehova, tukiomba Bwana ukatusamehe. Kuanzia mahali niko kama mtumishi wako, naomba Bwana ukanisafi, naomba Bwana ukanisamehe katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hao wanaosimama na wanaoketi Jehova, naomba Bwana ukawasamehe katika jina la Yesu Kristo. Ukasafi madhabahu yako, ukasafi kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru kwa maana umetupa wakati mwema wa kukusifu na kukuabudu Mfalme. Pokea sifa zetu, pokea utukufu kwa maana ni wako. Mungu mwema, umetulinda wiki ambayo imepita Jehova, umekuwa mlinzi wetu Jehova, umekuwa kiongozi Jehova, umekuwa Jehova yule ambao umesimama nasi wakati mzito Jehova, umesimama nasi. Naomba Bwana ukapokee sifa. Naomba Bwana unapofanya kazi yako Jehova, wape kuwa waaminifu mbele zako, wape kunyenyekea mbele zako, ndiposa ukawainue Jehova. Chochote kinaitanishwa na jina lao Bwana kikabarikiwe nawe katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya wanarika na wainua mwako mikononi Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki, uwainue kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa maana unawajua Jehova katika mienendo yao Jehova. Naomba Bwana wakasimamie jina lako, wakawa waaminifu mbele zako, wakafanye kazi yako kwa uaminifu wote katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Jehova ukawakumbuke katika mambo yao ambao wameweka mbele zao Jehova. Labda wengine wanaona giza Jehova, labda wengine wanaona mlima Jehova, wape kuinua macho yao kutazama juu mbinguni Jehova, maana msaada wao utatoka kwako Jehova. Simama nao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanapitia mambo magumu, labda wengine wamekosa karo, labda wengine wamekosa Jehova kazi, naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa wakati ambao wanapitia Mfalme, Bwana ukasimame nao katika jina la Yesu Kristo. Wape kukuamini wewe Jehova, wape kukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo. Na wainua watoto wa hili kanisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki, ukawainue kwa ajili ya utukufu wako. Wanapoendelea na kukua Mfalme, wakakue chini ya ulinzi wako. Wanapofunzwa neno lako Jehova na walimu wao, Bwana wakawe kielelezo chema katika jina la Yesu Kristo. Maisha yao twayaweka mwako mikononi Jehova. Wanapoendelea pia na masomo yao, tuwaombea kwako katika jina la Yesu Kristo, hekima ambayo inatoka kwako na zaidi hekima ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya vikundi za hili kanisa, naziinua mwako mikononi katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaweze kuzidumisha katika jina la Yesu Kristo. Kikundi cha wazee Mfalme, kikundi cha ushirika wa mama, kikundi cha wanarika Jehova, kikundi cha Star Cadet na Cadet Mfalme, kikundi cha Battalion Mfalme, kikundi chote ambacho kiko katika hili kanisa, hata praise and worship Jehova. Asante ni kwa ajili ya kwaya zote Jehova, nazipeana kwako mkononi Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki pamoja na viongozi wao Jehova, na waombea kwako hekima ambayo inatoka kwako Jehova, wanapohubiri neno lako Jehova, juu ya kutangaza neno lako kupitia kwa uimbaji Mfalme, Bwana ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Wape kunyenyekea mbele zako, wape ushirika ambao unatoka kwako, wape upendo wa kupenda kazi yako, na zaidi ya yote ukawainue katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja Jehova, tunanyenyekea mbele zako tukiomba Bwana ukatuinue. Asante ni kwa ajili ya miradi ya hili kanisa, tunainua mwako mikononi Jehova, projekti zote ambazo ziko mbele yetu, tunakuamini wewe Mfalme, tunakuita Jehova mahali ambapo tunaona hatuwezi, kwamba Bwana ukatuwezeshe. Mahali ambapo tumefika tunaona ya kwamba hatutaweza, tunaomba kuwezeshwa nawe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatende katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unastahili. Tukuka, inuka Jehova, kwa maana unastahili Jehova. Kazi za mikono yetu umetuahidi utabariki. Naomba Bwana ukabariki kazi ya kila mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Ukatuinua Mfalme, watoto wetu ukawabariki, nyumba zetu ukaziinue, wapendwa wote ambao wanaitanishwa na jina letu Jehova ukawainue kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa watumishi wachungaji wa hili kanisa, na wainua mwako mikononi Jehova, wape kuwa waaminifu mbele zako, wape kunyenyekea mbele zako, ndiposa ukawainue Jehova. Inua familia zao, inua chochote ambacho kinaitanishwa na jina lao katika Wanapofanya kazi yako Jehova, naomba Bwana pia nao ukawatendee katika jina la Yesu Kristo. Mambo mazito ambao wanapitia katika hii huduma Jehova, naomba Bwana ukasimame nao, ukawape kusimama imara, ukawapiganie Jehova, ukasimame nao katika jina la Yesu Kristo, ukawainue katika kiwango kingine, nao ukawape kunyenyekea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wainue, wabariki Jehova, wanaposimama na kunena ujumbe wako Jehova, wakanena ujumbe ambao Jehova ni ujumbe wa kuinua watumishi wako, ni ujumbe wa kubariki watumishi wako, ni ujumbe wa kuwafariji Jehova, ni ujumbe ambao utawainua katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja Jehova, tuomba Bwana ukawe pamoja nasi. Asante kwa watumishi wako katika nchi mzima Jehova, wanapoingia katika makanisa kuhubiri Jehova, naomba Bwana ukawe pamoja nao. Asante kwa Jehova, ni kwa ajili ya viongozi, tuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukawaongoze kuanzia baraza kuu Jehova, wote Jehova, naomba Jehova ni kwa ajili ya huo uongozi, Bwana ukasimame nao katika jina la Yesu Kristo. Hata mwaka huu Jehova tunapongojea ni kwa ajili ya uchaguzi Jehova, naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukaandae wapendwa wako katika jina la Yesu Kristo, katika kanisa lako Jehova, tukakuone ukiwa Mungu mfalme katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya projects za makanisa yote, naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukawafikie, naomba Bwana ukawabariki, naomba Bwana ukawape kunyenyekea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unastahili Jehova. Bariki nchi yetu Jehova, naomba Bwana katika nchi yetu Jehova ukatupe amani Jehova, amani na amani ambayo inatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Uongozi wote kuanzia kwa President Jehova, naomba Bwana ukawape kunyenyekea mbele zako Jehova, ukasimame nao, wape kuwa waaminifu mbele zako Jehova, wakaongoze nchi katika roho na kweli Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova ni kwa ajili ya kuwa mwema. Wote ambao wanatuzunguka Jehova, wengine Jehova wanatuwazia mabaya, kwamba Bwana wanapotuwazia mabaya ukayabadilishe katika jina la Yesu Kristo yakawe mazuri kwetu, nao ukabadilishe roho zao katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya wale wanaosimama nasi katika hii huduma Jehova, pia nao ukasimame nao katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe kusimama na kazi yako, ndiposa ukaweze kututendea. Asante kwa maana unastahili. Tumeacha nafasi ya kwanza Bwana, mapenzi yako ikatimike katika mioyo yetu. Asante kwa programu ya siku ya leo, na ikabidhi mwako mikononi Jehova. Programu ya siku ya leo Jehova, na muinua kwako mikononi, anapotuongoza Jehova, Bwana ukambariki, ukamwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Mtangazaji wa matangazo ya siku ya leo, na muinua mwako mikononi pia Bwana, ukamuinua ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Wanapraise wanapotuongoza kwa ajili ya kupraise Jehova, naomba Bwana ukawaongoze ukawabariki Jehova. Kwaya zinaposimama mbele ya kanisa lako na kukusifu na kunena ujumbe wako, naomba Bwana ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili wacheza vyombo Jehova, na waombea kwako katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikawashukie wanapofanya kazi yako, naomba Bwana ukawainue. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa mtumishi ambaye atasimama mbele ya madhabahu haya kunena ujumbe wako, naomba Bwana ukanene naye, naomba Bwana pia ukanene na kanisa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao bado hawajaingia mfalme, tuwaombea kwako katika jina la Yesu Kristo, wanapoharakisha hatua zao na kuingia katika nyumba yako Bwana, ukawape kuja na kushirikiana pamoja Jehova, na kuwa na umoja katika nyumba yako na kuinuliwa nawe. Asante Jehova, asante kwa kila mpendwa. Tuweke katika hali ambayo tutaweza kupokea kutoka kwako, tuweke katika hali ambayo Jehova tutaweza kutendewa nawe, tutaweza kuinuliwa nawe, tutaweza kutimiziwa nawe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana unastahili. Pokea sifa kwa maana ni zako. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakupa sifa kwa maana zote ni zako. Asante Jehova, pokea sifa, pokea utukufu kwa maana ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe.
Jina lako ufalme wako na uje, mapenzi yako yafanyike chini ya nchi kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tusamehe makosa yetu, usitupe majaribu, bali utuokoe maovu. Ufalme wako na nguvu na hatimaye. Amen.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu.
Asante sana Ushindi Kwaya.
One, two, sing.
Amen. Namshukuru Bwana kwa maana ni mwema. Kwa uongozi wake ninasema ni asante. Kwa ulinzi wa kipekee namshukuru Bwana, nasema Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati ambao Bwana amekupa kuwa hai, mshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kumsifu Bwana, msifu Bwana ni kama kesho ama ile dakika ingine hautakuwa. Ukijitoa kabisa kutoka kwa moyo wako. Ikiwa ni kuabudu, unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unamsifu Bwana. Ukiambiwa ni kuruka, tunaona wengi wakiruka huku juu wakimwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Wakati wa kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu kuomba, enda mbele zake Mwenyezi Mungu, anguka mbele zake Mwenyezi Mungu, muite Bwana naye atakuitika. Maana amekupa uhai, amekupa nguvu. Kuna wengine ambao wamebarikiwa zaidi ya vile umebarikiwa, na kwa wakati huu wengine wako hospitali, wengine wako mahali ambapo hata hawawezi inuka, na Mungu amekujalia, amekuwezesha, amekupea miguu ya kutembea kuingia katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho umempea ila tu kumwambia Mungu asante kwa shukrani zako, kwa kumtolea Bwana, kwa kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu, kumwabudu Bwana, naye anapokea akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila wakati jifunze, hiyo ni hali ya kumwabudu Bwana, kumuita Bwana katika maisha yako, na Bwana atakubariki. Ninaomba kuingia katika neno lake Mwenyezi Mungu, mahali ambapo tuliweza kusoma. Niliweza kusema jina ni Pastor Dorcas Nzioki. Nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Bwana kwa kuniita kwa wakati wake na kunipa neema na kibali cha kuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu na kunipa kuingia katika kanisa lake la AIC Juja. Namshukuru Bwana pia kunipa kuwa ninahudumu katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kumwambia Mungu asante na ni neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naitwa Dorcas Nzioki, nakaa Ruiru, nafanya kazi ya AIC Juja. Kwa yale mengine ukiniona nitakuelezea. Bwana ni mwema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kusoma neno lake Mwenyezi Mungu kwa dakika chache tukaweze kushiriki katika neno lake Mwenyezi Mungu na tutaweza kubarikiwa. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 22 mstari ni huo wa 39 hadi mstari wa 46, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luke chapter 22 verse 39 through 46, Biblia linasema ama neno la Mungu linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, akawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akamwomba, akasema, akaomba akisema, He Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alikuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu ya ndondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni, mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa maana ni jina takatifu. Katika madhabahu yako Jehova, nimesimama kama mtumishi wako kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Naomba Bwana ukanisafi na damu ya mwanao Yesu Kristo na madhabahu haya Jehova, Katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ninapoitangaza Jehova, wapendwa wako Jehova wakalipokee kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu akawafunze mengi katika neno lako. Kama chombo Jehova, naomba Bwana ukanitumie. Nena kwa maana tunasikiza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Nashukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo tumeweza kusoma neno lake Mwenyezi Mungu ni wakati wake Yesu Kristo alipokuwa humu duniani. Maandiko inasema wakati huu alikuwa anakaa na wanafunzi wake, anawafunza mambo mengi, anawahimiza juu ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Na akiwa katika hiyo hali akataka kuwahimiza, sababu alikuwa anajua kuna wakati ambao utafika akaweze kujaribiwa. Akawataka kuwahimiza juu ya kusimama imara, kusimama na maombi, na katika kile hali wakaweze kuwa imara katika maombi. Na akiwa katika hiyo jambo akaweza maandiko inasema katika mstari wa 38 ama 9 akaweza kuenda na wanafunzi wake kwa ajili ya kuomba. Na maandiko inasema ilikuwa ni desturi yake Yesu Kristo. Ikiwa desturi yake Yesu Kristo, alikuwa amezoea mazoea hii desturi ya kwenda na kuomba. Na akiwa katika hiyo hali akaweza kuondoka na wanafunzi wake, wakawa wametoka kwenda kuomba. Lakini Yesu tunaambiwa neno lake Mwenyezi Mungu linasema wakati alifika katika ule mlimani ama pale mahali, aliweza kujitenga nao, lakini kabla hajaenda akawahimiza, akawaambia ombeni msiingie majaribuni. Akawapea neno juu ya kuomba. Wakiwa katika hiyo hali akawaacha, maandiko inasema akawaacha na akaenda mbali kidogo kwa ajili ya kuomba. Katika hiyo hali akiwa anaomba, akiwa anamwambia Mungu, naona neno lake Mwenyezi Mungu linasema, akasema akiwa pale akaomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimike, kwa maana alikuwa anajua ile dhiki ambayo iko mbele yake, kwa maana alikuwa anajua yale majaribu ambayo yako mbele yake. Akaweza kuomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimike. Na akiwa pale akimaliza, maandiko inasema hata jasho lake lilitoka kama damu, ikabadilika ikawa damu, kwa ajili ya kuomba kule ambao aliweza kuomba. Na akaweza kumwambia Mungu, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki na kinipite, walakini ikiwa sio mapenzi yako na utendalo litendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliporudi aliwapata wanafunzi wake wameshachoka na wamelala, wameacha ile hali ambayo wamewacha nayo ya kuomba, ya kuendelea na kusimama imara, wasije wakaingia majaribuni. Akawauliza, mbona mmelala? Ombeni. Akawahimiza tena, ombeni, kesheni mkiomba, zidini kuomba, msiingie majaribuni. Katika ujumbe wetu wa siku ya leo tutaona maombi katikati ya misingi iliyotingizwa. Maombi katikati ya misingi iliyotingizwa. Tunaposoma hapo nyuma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ni 11, Zaburi 11 mstari wa 3 unasema, mstari wa 3 na wa 4 unasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia. Unapoangalia pale unaona ni maandiko yake Mwenyezi Mungu inauliza, wakati utapatwa na dhiki, wakati utapatwa na shida, ama wakati misingi ya nchi itatingizwa, misingi ya maisha yako itatingizwa, mwenye haki atafanya nini? Inaulizia, mwandishi wa hicho kitabu aliweza kuulizia, wakati misingi ya nchi, misingi ya dunia, misingi ya maisha yako itatingizwa, utaweza kufanya nini? Nasi siku ya leo kuna neno ambayo inakuja kwetu ya kwamba maombi katika misingi iliyotingizwa. Sisi tumepewa jambo moja tu, kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati misingi yako imetingizwa, maandiko inatuambia huyo aliuliza utafanya nini, na akaendelea kuelezea Bwana atakuwa pamoja nawe, Bwana atasimama nawe ikiwa utakuwa mwombaji. Nasi tunahimizwa na neno lake Mwenyezi Mungu, wakati misingi itatingizwa. Misingi ni kama misingi ni aina mingi. Unaweza tingizwa katika misingi yako, katika maisha ambayo Ukaweza kujipata katika ile hali ambao unapitia mambo magumu, ambao unapitia mambo mazito. Wakati hayo mambo mazito yanakuja, utasimama wapi? Utafanya nini? Wakati mwingine kanisa inaweza tingizwa, katika misingi yake ikatingizwa. Wakati kanisa inapotingizwa, kanisa litafanya nini? Kanisa litasimama aje? Maandiko inatuambia tukasimame na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kazi yako inaweza tingizwa, ukakosa kazi, ukaweza kufanyiwa mambo ambao haukuwa unatarajia pale katika kazi, misingi yako ikitingizwa, utaweza kufanya nini? Yesu akiwa Mungu, misingi yake iliweza kutingizwa. Unaposoma katika Biblia unaona wakati wa kuangikwa kwake pale msalabani, misingi yake iliweza kutingizwa, na tunaona ilikuwa ni hali yake ya kuomba, desturi yake ya kuomba. Na maandiko inasema wakati misingi ya Yesu Kristo akiwa Mungu iliweza kutingizwa, aliweza kusimama na maombi. Maandiko inatuhimiza zaidi kutuambia ya kwamba aliweza kuondoka na kuenda katika hali ya kuomba, akaweza kutoka mahali ambapo alikuwa, akaweza kuenda katika mlima wa Mizeituni. Pale akaweza kuwa na jambo moja tu, kuomba. Na tunaona Yesu akiwa Mungu aliweza kuomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatendeke. Katika maisha ambayo tunaishi ni misingi mingi ambayo inatingizwa. Wakati inatingizwa tunafanya nini? Ama tunaanza kulaumiana, ama tunaanza kulalamika, ama tunaanza kusema mambo mengi, kwa maana haikuwa kupenda kwetu tukaingia katika yale majaribu. Lakini si wakati wa kuanza kunungunika, ni wakati wa kusimama imara na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi katikati ya misingi iliyotingizwa. Wakati mwingine unaweza jipata uko mgonjwa katika hali ambao hata unafikia mahali unaona ni kama Mungu amekuacha, ni kama Mungu umemkosea Mungu. Unakuwa na wakati wa kufikiria kama mke wake Ayubu. Tunasoma maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipopitia mambo mazito, misingi yake ilipotingizwa, maandiko inasema mke wake aliweza kumwambia, mlaani huyo Mungu na ufe. Lakini mtumishi wa Mungu aliweza kusimama, maana alikuwa anajua mahali misingi imetingizwa kuna maombi, kuna kumuita Mungu na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi yako ikitingizwa utafanya nini? Hezekia mtumishi wake Mwenyezi Mungu, wakati misingi yake iliweza kutingizwa, hakuweza kulalamika, hakuweza kuona nabii ambaye aliweza kutumwa kwake kumwambia ya kwamba jiandae kwa maana utakufa. Hakuweza kuangalia huyo, hakuweza kuanza kulalamika kwa ajili yake, lakini aliweza kusimama imara na maombi, akamwita Mungu na Mungu akamjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi yako ikitingizwa katika maisha hayo tunaishi, utafanya nini? Mwenye haki misingi yake ikitingizwa atasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati misingi yako inatingizwa, wakati uko katika hali ya majaribu, hata yule rafiki wako ambaye ni rafiki wako wa karibu atajitenga. Yule ambaye ulikuwa unaona ya kwamba atakusaidia atajitenga. Angalia ukiwa katika shida. Lakini unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu kumuita Bwana, Bwana anatumana. Wakati wa Yesu Kristo alipokuwa pale akiendelea na kuomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimike, alipojitenga na wale wanafunzi wake kuenda kuomba, maandiko inasema ya kwamba yeye Mungu alituma malaika wakamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ile hali hata marafiki wakikuacha, kwa maana wakati mwingine marafiki wanaweza ona umeyapitia magumu, mambo mazito umeyapitia, umefutwa kazi, umekosa hii, umekuwa na shida ya ugonjwa kwa miaka mingi, na hiyo hali wakaona imewachosha, wakatoka. Wamekusaidia, umefanya harambee, umefanya mambo mengi, ukiomba kusaidiwa, kushikwa mkono, marafiki wakakuacha. Ukiwa katika hiyo hali, ukimuita Bwana, Bwana atatumana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe akiwa Mungu, wakati alipokuwa pale akimuomba Bwana, akimwambia ikiwa ndio mapenzi yako, kikombe hiki na kiniondokee, lakini ikiwa sio mapenzi yako, mapenzi yako itimike. Akiwa katika hiyo hali, Biblia inasema Bwana alimtuma malaika wake wakamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile hali ambayo umefikia, labda umefikia mahali umevunjika moyo katika huduma yake Mwenyezi Mungu, ulikuwa mzuri sana kwa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, ulikuwa mzuri katika vikundi, na wakati ulikuwa unaongoza katika kikundi, ulikuwa umejikaza kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, ikafikia Mahali ukavunjwa moyo, wakati msingi wako ulitingika, ulifanya nini? Ni wakati wako mzuri wa kuamka na kujua ya kwamba msingi wako ukitingizwa, unapaswa kusimama na maombi na uendelee mbele kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae pale, amka, fanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kuna vikwazo vingi katika maisha haya. Wakati utakwazwa katika safari ya kwenda mbinguni, utafanya nini? Ni wakati wako mzuri wa kusimama na maombi. Wakati mtumishi wa Mungu Hezekia aliletewa ripoti ya kwamba utakufa, na wewe hujawahi letewa kama hiyo, ukaambiwa utakufa. Mchungaji akakuja akakuambia, ulikuwa unatarajia mchungaji anakuja kukuombea na kuambia jiandae kwa maana utakufa. Utafanya nini? Na wewe unanungunika, mchungaji wangu, fulani, fulani. Na hujawahi fikia kama hiyo ya kukuja na kuambiwa na nabii ambaye ametumwa kutoka kwa Mungu, jiandae kwa maana utaishi. Na saa hiyo uko katika ile hali ambayo unapitia shida. Sio lazima uwe mgonjwa. Unaweza ita mchungaji kwenda kukuombea kwa ajili ya project yako ambayo iliweza kusimama, na kuja kuvunja moyo wa kuambia hii project wachana nayo kwa maana itaendelea. Utafanya nini? Kama mtumishi wa Mungu Hezekia aliweza kusimama imara na kumuomba Mungu na kumuita Bwana, na Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni yako na yako mwenyewe, si ya mkutano ati twende tukaombe. Wewe mwenyewe sikia mwito wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana naye atasikia. Usingojee ati nitamuita mchungaji hii project yangu, nitamuita mchungaji kwa ajili ya hii. Hapana, mwambie Bwana, kwa maana hata wewe uko na uwezo wa kuamini na kuamini kila ambacho unamuita Mungu, unamwamini Mungu kila ambacho unahitaji, naye Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapoendelea na kuomba, jua ya kwamba ukiendelea na kuomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimike, Bwana ataweza kutimiza. Si lazima wakati umeomba jambo hilo ikatimia. Hata project ambazo tuko nazo katika kanisa, si lazima ile project ambayo tumesema tuanze iendelee. Kunaweza kuwa ingine Mungu hataki iendelee. Tunapaswa kuomba mapenzi ya Mungu ikatimike, maana mapenzi yake Mungu ikitimika, kila jambo itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa tuombe mapenzi yake Mungu ikatimike kwetu. Kama watumishi wake Mwenyezi Mungu tukaombe mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimike kwetu. Mambo mazito ambayo unapitia katika familia yako, wakati familia inatingizwa, unafanya nini? Unapaswa kuwa mwombaji, unapaswa kuita Mungu. Familia nyingi hapa zimetingizwa, vikwazo katika familia, kwa watoto, mke na mume wanakwazana siku kwenda ile nyingine, na hata hawajui ni nini wanaulizana, hawajui ni nini inaendelea. Msingi katika familia ikitingizwa, tunafanya nini? Ama tunaanza kulaumiana, hey, wewe ndio hukufanya hii, wewe ndio hukuwa mwombaji, wewe ndio hukusimama na ile. Si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kusimama na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa inapotingizwa, tunamlaumu nani? Si wakati wetu wa kuanza kulaumu uongozi, si wakati wa kulaumu wachungaji, ni wakati wa kusimama na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ikitingizwa, misingi ikitingizwa, tunasimama na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha haya yana vikwazo vingi. Ulikuwa unaendelea vizuri, ukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu, inafikia mahali unakwazwa na wenzako katika hii safari. Si wakati wako wa kuangalia wale ambao walikukwaza, waanze kutaka kuulizana na wao. Ni wakati wako mzuri wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu, ile misingi yangu ambayo imetingizwa, nataka Mungu kasimame nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tukawa waombaji, tukasimama imara na neno lake Mwenyezi Mungu, tukijua ya kwamba maombi katika misingi iliyotingizwa inafanya kazi mzuri katika maisha yetu. Iliweza kutenda kwa ajili ya Yesu Kristo, maana aliweza kusema haya mambo yote na mapenzi yako ikaweze kutimika. Na ilikuwa ni lazima Yesu Kristo afe na kuangikwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na hivyo angepita kabla hajafika, kabla hajakunywa hiyo kikombe, kabla hajapokea hicho kikombe, na akaomba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimia. Na mapenzi Yake Mwenyezi Mungu ikatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika maisha ambayo tunaishi, tunapaswa kuwa tukijua maisha haya ya muda, miili hii ambao kwa wakati mwingine itaweza kwenda kwa mchanga na roho imrudie Mungu, iende mbinguni. Tunapaswa kujua tunapatana na mambo magumu. Yesu mwenyewe akiwa Mungu aliweza kusimama na maombi. Na wakati tuko katika hali ya kuomba, tuweke nafasi ya kwanza, tuambie Mungu mapenzi yako itimike, naye Bwana atatimiza. Si lazima ile jambo ulikuwa unaombea itimie, inaweza chukua hata muda wa miaka. Ingine inaweza tendeka hata kesho yake. Wengine wanaweza ona ai, ni kama sina imani, ile jambo nilikuwa naombea. Lakini Mungu mapenzi yake si kwamba anataka kujibu kama leo. Ulikuwa unaombea upate gari, unajipata mwaka umeisha hujapata, na si ati huna pesa, kuna kazi mzuri, lakini si mapenzi yake Mwenyezi Mungu uipate, sababu anajua kuna nini iko mbele yako ambao anakuzuia. Na wewe unaanza kuona ai, ni kama huyu Mungu anisikii, ni kama huyu, na ninatoa sadaka, ninatoa fungu, kwa nini haya mambo yote yanafuata? Omba mapenzi yake Mwenyezi Mungu ikatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo si kila jambo utaenda mbele zake Mwenyezi Mungu akujibu. Mwingine atakuambia ngojea, wakati wangu ukifika ndio nitakujibu. Misingi ya dunia ikitingizwa, tutasimama wapi? Wengine waliachwa na wapendwa wakasikia kwamba wameisha nguvu. Wakati kama huu ni wakati wa kusimama nao katika maombi, kwa maana kuna msingi ambao umetingizwa katika familia, Mungu akaweze kuwakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi iliyotingizwa tunaisimamisha katika maombi, tukasimama imara na maombi, na Bwana ataweza kutubariki. Tusimameni.
Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba.
Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba.
Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba.
Tukiwa katika hiyo hali ya kusimama, tunasema ni asante ni kwa ajili ya misingi ambayo imetingizwa kwetu. Tuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, misingi yetu ambayo imetingizwa, misingi ya familia zetu, misingi ya kanisa lako, misingi ya kazi zetu, misingi ya nchi yetu Jehova. Tuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukatupe kusimama imara. Naomba Bwana ukatie watumishi wako nguvu Jehova. Bado safari katika maisha yao inaendelea, haijalishi changamoto za maisha wanazozipata Jehova. Naomba Bwana ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika misingi ambayo imetingizwa, misingi katika familia ambazo wametoka, misingi katika kazi ambazo wametoka. Jehova, naomba katika jina la Yesu Kristo ukatende jambo, ukatende kwa ajili ya watumishi wako wamekuamini Mfalme. Tunaombea baraka zako, tunaombea Bwana, hata tunapoendelea na kubarikiwa Jehova, pia nao ukawabadilishe katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tunaenda mbele zako tunaona ya kwamba hatufikii. Bwana, tunaomba ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja. Shukurani zetu Jehova, tuomba ukazipokee katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yetu unayajua, tuomba Bwana ukatutimizie. Tunaomba ikiwa ni mapenzi yako, Iliyo mbele yetu Bwana ukaweze, ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaitimize katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa lako takatifu, wainue Jehova wiki mzima Jehova, wanatoka na kuenda katika kazi zao ambazo umewabarikia Jehova, na watamkia baraka za kipekee katika jina la Yesu Kristo. Kutoka na kuingia kwao kukawa kumebarikiwa nawe. Watakao waona Jehova wakatamke baraka kwao katika jina la Yesu Kristo, maana wamebarikiwa nawe. Ukawainue Jehova, panua biashara za wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Wanaoinukia kazi za wapendwa Jehova, naomba Bwana ukawatetee katika jina la Yesu Kristo. Watoto wao ukawabariki. Wale ambao wanaingia shule kuanzia kesho, Bwana tunaombea kwako neema katika jina la Yesu Kristo. Wazazi hao ukawabariki na fedha kwa ajili ya karo, kwa ajili ya watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao waliingia Jehova, tunakushukuru kwa maana ilichukua tu mkono wako. Pokea sifa kwa maana ni zako. Kanisa lote Jehova, tunaomba breakthrough Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utukufu wako ukawa pamoja nasi. Asante kwa neno lako, tumeipokea kutoka kwako. Pokea sifa kwa maana ni zako. Uwe pamoja nasi, utuinue kwa ajili ya utukufu wako. Samea makosa yetu Bwana, ukatuweke katika hali ambayo tutakuwa waaminifu tunapofanya kazi yako kwa uaminifu wote. Bwana utubariki, utuinue katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Asante, asante, tuketi. Nimeshukuru sana ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Tumeipokea, naamini ya kwamba kila mmoja ameipokea kulingana na ile hali Mungu amekuandaa kupokea neno lake Mwenyezi Mungu.